Tarehe 27 Agosti mwaka huu imetengwa kama siku ya katiba. Ni siku ambayo taifa la Kenya litakuwa linaikumbuka kutokana na kuanzishwa kwa katiba ya mwaka wa 2010. Lakini je, ni kipi kimetekelezwa na kipi hakijatekelezwa katika katiba hii?
Hata watu kama mawaziri wale ambao wanapatikana katika counties, kazi ile ambayo wanafanya haionekani kabisa kabisa kwa mwananchi wa kawaida. Inatakana governor yeye anakuwa tu na chief officers au tu ndio wanatekeleza kazi baadaye ya kukua tena na kitengo chingine cha mawaziri katika counties. Kuna wale maafisa waandamizi, administrative officers, katika national government, huwezi ona kazi gani ambayo wanaitekeleza muhimu. Sasa katiba inatakana kufanyiwa marekebisho. Tumepita miaka 10, inatakana tufanye marekebisho kwa maana ilipopitishwa jambo kuu ilikuwa ni kwamba yale machache wache tupitishe, alafu machache tutarekebisha baadaye. Sasa wakati umefika wa Wakenya wakubaliane katika referendum kwamba tufanye marekebisho katika katiba yetu, na Wakenya watakuwa na uwezo ya kuangalia katiba kwa tena ili wajue sehemu ipi ambayo wangependa kurekebisha, kwa maana katiba hii inatakana kurekebishwa ili ikuwe inasaidia mwananchi wa kawaida pasipo na kusaidia wale ambao walio serikalini, na hakuna huduma ambayo inatolewa kwa wananchi wa kawaida vile ilivyolengwa wakati katiba ilikuwa inatengenezwa.
Na ni miaka 15 kweli tangu tupitishe katiba ya nchi yetu ya Kenya, na nimeona ya kwamba katiba yetu, kitu cha kwanza ni kwamba ndiyo inatekelezwa, lakini haitekelezwi vile wananchi wa Kenya walitarajia itekelezwe. Kuna vipengee kadhaa katika ile ambayo inafika kwa wakati. Kuna changamoto ya afya katika kipengee namba 43 ambacho kinazungumzia ya kwamba Wakenya wana haki ya kupata afya bora ya kimsingi na ya hali ya juu. Hii afya bora ambayo iko katika article 43 hatuoni ikitekelezwa. Kwa hivyo mimi ninasema tunajifanya kama nchi ya kwamba tuna katiba mzuri, lakini wale ambao wamepewa majukumu ya kutekeleza hii katiba hawaitekelezi.
Ingawa kumekuwepo na mapungufu katika katiba hii, lakini kwa upande mwingine katiba hii imesababisha kuanzishwa kwa mfumo wa serikali za ugatuzi na haki za kibinadamu. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni Alex Wekesa.